Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu na ambao si Waislamu, sote ambao tunasikiliza sauti hii, walillahi alhamdu, twamshukuru Allah kwa kutuweka salama mpaka hivi sasa tulipofikia. Lakini katika muda huu wa sasa, bila ya shaka, binafsi yangu na wenzangu, wallahi tuna masikitiko makubwa sana, masikitiko mazito juu ya ndugu zetu ambao wanajiita Salafi na kujipachika majina mengine mengine kama vile kujiona wao ndio Answar au Answari Sunna. Ni mtihani sana. Hawa ndugu zetu wallahi wamefanya jambo baya baya baya. Siku ya jana ya tarehe 30, leo ni tarehe 31. Jana siku ya tarehe 30 ametoweka mwanawachuoni mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania ambaye si mwingine bali ni Sheikh Muhammad Eid Muhammad almaarufu kama Abu Eid. Huyu ni mwanawachuoni mkubwa ambaye ametutoka katika mgongo wa ardhi. Shekhe huyu amefanya kazi kubwa sana za dini. Alikuwa akisomesha, lakini mbali na kusomesha, bali pia alikuwa akisimamia sana vipindi vya dini katika televisheni mbalimbali. Alikuwa akisimama katika vipindi vya dini katika redio Sauti ya Qur'ani na redio nyingi amekuwa akisimamia, lakini zaidi na zaidi amesimama sana katika kipindi cha Channel 10 akiwa anaongoza mambo mbalimbali katika chaneli hiyo. Sasa jana ametutoka, ameaga dunia, Sheikh amefariki. Cha ajabu watu wengi wamehuzunika na wameumia kuondokewa na mtu muhimu katika mgongo wa ardhi. Lakini mipango ya Mungu inapokuja basi ndivyo ilivyo. Wajibu wetu kusema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cha ajabu sasa, Waislamu wenzetu ambao wao hujiita kwamba sisi ni salafi, hujiita kwamba wao ni masalafi, wameleta balaa sasa, wakaleta furaha, wakafurahi, wakastarehe, wakaburudika, wakaenjoy. Lakini kufurahi huku sio kwa sababu labda ya matukio mazuri mazuri au kuna jambo zuri limetokea katika maisha yao. Hapana, bali furaha yao ni kwa sababu amefariki Sheikh Muhammad Eid. Sasa nashindwa kuelewa nini sababu ya kufurahi kwa kuondoka Sheikh. Na ukitaka kuyaona haya basi rudi katika kigrupu fulani cha Facebook ambacho kinamilikiwa na hawa ndugu zetu Answari Sunna au Salafi, no, kinamilikiwa na hawa jamaa masalafi ambao wanapenda kujipachika jina la Answari Sunna. Wamesema hivi katika grupu la Ramadhan, anajiita Ramadhan Abu Uthaymeen As-Salafi. Soma haya maandishi ya juu ya Kiarabu katika hichi kipande ambacho ninakuletea hapa. Anaitwa Ramadhan Abu Uthaymin As-Salafi, lakini pia chini akaandika radi kwa Ahlul Bid'ah, yani hawa wao wanawaradi Ahlul Bid'ah kama jinsi wanavyojiita. Huyu bwana akaandika, huyu Ramadhani Abu Uthaymin As-Salafi ameandika katika peji yake ya Facebook ya kwamba kama ni kweli, akiwa anamaanisha ikiwa ni kweli Sheikh Muhammad Idi amefariki, kama ni kweli kwa taarifa hizi anazozisikia, akatamka wazi kusema kwamba ni juu yetu kustarehe kwa tukio hili la kuondokewa na mzushi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Yaani huyo ni Muislamu, alafu tufanye tu kwamba ambaye ameondoka tuache tu kwamba angekuwa sio shekhe, yani ni mtu wa kawaida na pengine hata kuswali haswali, lakini amekufa. Au tuende mbali zaidi tuchukue pengine labda amekufa Mkristo ambaye sio Muislamu kabisa. Basi hivi kweli Mwenyezi Mungu ndo anataka sisi tusherehekee kifo cha mtu? Hivi Mungu anatutaka sisi tusherehekee kifo cha mtu? Sivyo. Mungu hahitaji sisi kusherehekea kifo cha mtu. Hivi mtu akiwa mbaya basi akifa ndo watu washerehekee? Na ubaya wake nini sasa? Otherwise angekuwa huyu mtu kazi yake ni kukamata watu na kuwachinja, kazi yake ni kukamata watu na kuwaua, kazi yake ni kudhulumu mali za watu, kubeba maduka ya watu, kufilisi mali za watu, alafu itokee amekufa, tunaweza tukasema da, Mwenyezi Mungu kaamua kumchukua ili atusalimishe sisi. Lakini kadari ya kufa anayejua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sasa niambie, inakuwaje kwa huyu Muislamu mwenzako? Wachilia mbali Sheikh, yani huyu anajiita Ramadhani Abu Uthaymin As-Salafi, yeye anajiita Muislamu, alafu anafurahia kifo cha Muislamu mwenzake. Wacha hilo, kifo cha Muislamu huyu tunamuita ni Sheikh ambaye amekuwa akitoa fatwa mbalimbali katika kanda mbalimbali, CD mbalimbali, katika television mbalimbali. Sheikh Abu Eid Muhammad Eid ni Sheikh ambaye amefanya makubwa, amesilimisha wengi na amewasaidia wengi katika dini. Alafu anajitokeza mtu ambaye hajulikani ni nani, wa wapi. Subhanallah, anafurahi kabisa na kuwatangazia wenzake kwamba eti sisi Salafia tumefurahi sana kwa kuondokewa na Shekhe Muhammad Eid. Maelezo yake ndio kama unavyoyaona hapa. Anasema kama ni kweli huyu Sheikh Muhammad Eid amekufa, ni juu yetu kustarehe kwa tukio hili kwa kuondokewa na mzushi. Subhanallah, ni mtihani mkubwa sana. Lakini pia pengine mimi binafsi nikasema huenda labda huyu labda akili zake haziko sawa. Akili yangu sasa mimi nilipoiona hichi kipande nikajua huyu bwana atakuwa hayuko sawa. Inawezekana akili zimerong kidogo, zimehang kidogo huyu bwana Ramadhani. Basi mimi nikawa nimempotezea na kusema Mwenyezi Mungu amsamehe, hajui alifanyalo. Sasa ghafla naingia katika baadhi ya magrupu, imetumwa na ndugu yangu Babdeo, ametuma ratiba ya mazishi ya Sheikh Muhammad Eid katika grupu la WhatsApp. Kama unavyofahamu magrupu ya WhatsApp yana watu mbalimbali, mashekhe mbalimbali, wanawazuoni, wanawachuoni. Basi akajitokeza mwana wa chuoni mwingine huyo huyo wa kisalafia anaitwa Muhammad Mkwepu. Subhanallah, tena ana jina la Mtume Muhammad. Huyu Muhammad Mkwepu akaweka comment yake chini ya maelezo ya Babdeo, akasema sisi ahlu sunnati wal jamaa, yani masalafi, twafurahia kifo cha mtu wa bid'a na twamshukuru Allah kwa kustarehesha huu umma. Twamshukuru Allah kwa kustarehesha huu umma kwa kifo cha huyu mzushi. Allah amsamehe madhambi yake. Yani wao wamefurahi na wanaamini kwamba kufa kwa Sheikh Muhammad Eid, basi Mungu ameamua kutengeneza mpango wa kustarehesha umma. Yani akiwa na maana huu umma, ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umestarehe au Mungu kaustarehesha kwa kufa Sheikh Muhammad Eid. Hapo sasa ndipo nikajua hawa ndugu zetu masalafi sio tu wamepitiwa au sio tu wamefanya bahati mbaya. Hawa mabwana ni kwamba akili pia haziko sawa. Hicho ndo kitu ambacho nimekibaini, ni kwamba akili zao kiukweli kabisa haziko sawa sawa. Twatambua kwamba Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid alikuwa ni mtu ambaye anaupigania sana Uislamu. Kwanza alikuwa ni imamu wa msikiti, alikuwa ni mwalimu wa chuo wa Qur'ani, alikuwa ni dai mzuri.
Na alikuwa akienda mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali katika kuutangaza Uislamu, na akaenda mbele zaidi akawa anaitumia Channel 10 katika hali ya kuendelea kutangaza Uislamu na kujibu fatwa mbalimbali za watu wenye kutatizika katika upande wa dini. Kwa kifupi, Sheikh Muhammad kafanya makubwa. Sasa yani tunaweza tukazungumzia kwamba huyu bwana kwa sababu tu hakuwahi kuwa salafi, hajakuwa katika dhehebu la masalafi, basi ndio inakuwa sherehe kwa kufa kwake upande wao. Yani kwa kuwa hakuwahi kuwa salafi. Yani kama ilivyokuwa sisi pengine hao masalafi tukiona wamekufa sisi tufurahie. Ni jambo la kipuuzi tena na ujinga usiokuwa na mpangilio. Sasa sio lazima kila mtu awe ulipo wewe. Basi mbona Wakristo pia hawapo katika usalafi? Mbona kuna watu ambao sio Waislamu na mnakaa nao ni majirani zenu, mbona hamlalamiki wala hamfurahii mkiona wamekufa? Leo shekhe tena Muislamu mwenzako anakufa unafurahia. Lakini labda niwaambie kitu kidogo tu ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji. Huyu Sheikh Muhammad Idi amekuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa hawa masalafi katika hali ya kumtangaza Mungu na Mtume juu ya sehemu za sifa za kumsifu Mtume. Sheikh Muhammad Idi amekuwa akitetea sana Maulidi Nabi. Sheikh Muhammad Idi amekuwa akitetea sana sunna za Mtume, lakini kadhalika ametukuza mazazi ya Mtume ambayo ni Maulidi. Sasa ndugu zetu Answari aidha au masalafi, wao hawataki kabisa kusikia habari za Maulidi, hawataki kusikia habari za khitma na kadhalika. Sasa hivi ndio vitu tu ambavyo wamemchukia Sheikh Muhammad Idi. Lakini sio kwamba aliwahi kuwaibia mke wao, hapana, au aliwahi kuwashusha mitama mabarabarani, hakuna, au aliwahi kuwafanyia dhulma, hakuna. Yani yeye Sheikh Muhammad Idi yupo katika kumtangaza Mungu na wao wapo katika kumtangaza Mungu. Sheikh Muhammad Idi ni imamu. Sheikh Muhammad Idi ni mwana wa chuoni, anasomesha Qur'ani, anasomesha dini, anasomesha fiqhi, anasomesha sira na anasomesha masomo ya dini alikuwa. Lakini sasa huyu mtu ubaya wake nini mpaka washerehekee? Basi kwa nini wasisherehekee kufa viongozi wa Kikristo kama wao kweli? Yaani Muislamu mwenzako amekufa alafu unasherehekea. Subhanallah. Hili jambo binafsi zetu tunalihisi kama vile ni la masalafi wote. Sasa na masalafi ambao sisi tunawatambua viongozi wa kisalafi na kina Kasim Mafuta, kina Salim Barahiani. Sasa tunatamani kujua ni kwamba je, kwa hizi dogma za kuwamezesha watu wao kwamba mashekhe wa upande huu wa maulidi wakifa wao wafurahi, je, hizi ni sahihi? Na swali kama hili tunalirudisha pia kwa Kasim Mafuta, Sheikh Kasim Mafuta wa kule Tanga. Tunamuuliza, hivi je, ni sahihi ndugu yangu kule Pongwe Kasim Mafuta, ni sahihi kusherehekea vifo vya watu wenye kuisherehekea maulidi? Ni sahihi? Ndio mlivyopanga, ndivyo mlivyotangaziana? Kwa hiyo ikiwa Sheikh Muhammad Idi kufa kwake yeye kumetokea mengi na watu wanasema haya na yale, wanasherehekea na kufurahi, ina maana kumbe hata mashekhe wengine wakifaga nyinyi mnakuwaga mnafanyaga sherehe, lakini huwa hamdhihiriki tu. Lakini kama jinsi wanavyosema Waswahili kwamba siku za mwizi zinakuwaga 40, inawezekana 40 yenu imefika leo mkabainika kwamba mnafurahia mkiona mashekhe, watu wa Mtume, watu wa maulidi wakifa, kwenu nyinyi inakuwa ni sherehe pamoja na furaha. Inawezekana. Lakini pia Sheikh Muhammad Idi alitetea sana misimamo yake kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Alitetea sana maulid, alitetea sana mwezi muandamo, alitetea sana masuala ya Arafa. Alikuwa kila mwezi ukifika lazima Sheikh Muhammad Idi azungumzie habari hizi. Sasa nahisi pengine ilikuwa ni pigo sana kwa upande wenu, lakini haya mambo yako wazi, haistahiki nyinyi kusherehekea kifo cha mwenzenu, na si kitu kizuri, na wala sio Uislamu umefundisha haya. Na kama kweli Kasim Mafuta kiongozi wa masalafi huko Pongwe pamoja na wengine, hebu mtupe ripoti lini mlikaa vikao na mkawatangazia watu wenu wawe wanafurahia vifo vya mashekhe Ambao wanasherehekea Maulidi. Na kama mlifanya hivyo, basi tunaomba tukuase, tuwaambie na tunawahusieni pamoja na kuzihusia nafsi zetu, huo sio Uislamu. Uislamu haujajengwa kufurahia matatizo ya mwenzako. Mtume anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu kile ambacho wewe mwenyewe unakipendelea katika nafsi yako. Kwa hiyo mpendelee mwenzako kheri, mpendelee mwenzako mambo mazuri, wala usimpendelee kifo, wala usimpendelee misiba. Inshallah, kufikia hapo ulikuwa nami Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K. Inshallah usiache kusubscribe, kulike na kucomment na kadhalika, kushare na wengine wakapata kujifunza maudhui zetu. Wassalamu alaikum.